Ebana, mambo vipi? Leo tarehe 20 ya mwezi wa 5 ni mwezi ambao mtoto wa Alikiba amezaliwa. Ebana, katika tarehe hii Alikiba amejaribu kushare na mashabiki zake kwamba mtoto wake katika siku hii ya leo ni siku yake ya kuzaliwa, ambako babake mzazi anatarajia kwenda kufanya show pale Masaki. Ebana, kile ambacho ulikuwa utambui kwa Alikiba, Alikiba huyu ni baba wa watoto wawili na huyu ni mtoto wake wa pili kupitia mke wake ambaye ni mmoja tunayemfahamu. Ebana, Alikiba anaenda kutumbuiza katika show hiyo hapo Masaki, huku mwanae ikiwa ni birthday yake katika siku hii ya leo. Labda wangefanya pati moja kubwa sana katika siku hii ya leo, lakini imekuwa ndivyo sivyo. Labda mama anaweza akaenda kwenye show na watoto wake ili waende kusherehekea birthday ya mwanae katika show ya baba yao mzazi. Bana, ninataka kukutaarifisha kwamba Alikiba ni mmoja kati ya wasanii ambayo wamekuwa wakifanya mahusiano yao yakiwa ya siri sana, tofauti na wasanii wengine waliokuwa wakiposti posti katika mitandao. Bana, ngoja nikupe tena taarifa nyingine kwamba imekuwa na itikadi kwamba wasanii wengi wanapoteza mvuto kwa mashabiki wao, kwani baada ya kufunga ndoa basi mashabiki wao wengi sana huwa wanapotea, lakini kwa Alikiba imekuwa bado ina nguvu kubwa sana kutokana na yule mwandishi wa habari kutoka katika moja kati ya redio moja kubwa sana hapa Tanzania kuongea kwamba Nandy the African Princess anaweza kupoteza mvuto kwa mashabiki wake, kwani mashabiki wanakuwa wamfuatilii kwa kiasi kikubwa baada ya yeye kuolewa. Hiyo yawezekana sio kweli, bali utoaji wa ngoma zako nyingi sana ambazo zitafanya mashabiki zako wawe karibu na wewe, na kile utakachokuwa unakiposti katika mitandao yako ya kijamii, basi ndipo mashabiki watazidi kukufuatilia siku hadi siku. Hasa kwa Alikiba imekuwa hivyo hivyo. Ibana, Mr. Kuna la ziada. Bye bye for now.